I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Naenda kuleta ujumbe ambao naupea kichwa ya usisahau. Bwana asifiwe sana. Usisahau. Maandiko katika kitabu cha Joshua mlango wa 4 ama sura ya 4, tukianzia mstari wa 4 tusome hadi wa 7. Yoshua akawaita hao watu 12 ambao alikuwa amewateua miongoni wa Waisraeli, kila kabila mtu mmoja. Akawaambia, litangulieni sanduku la agano la Mwenyezi Mungu wenu mpaka katikati ya mto Yordani. Kila mmoja wenu achukue jiwe begani mwake, jiwe moja kwa ajili ya kila kabila la Israeli. Jambo hilo litakuwa ishara kati yenu na watoto wenu watakapowauliza siku zijazo, je, mawe haya yana maana gani kwenu? Ninyi mtawaambia, sanduku la agano la Mwenyezi Mungu lilipopitishwa mtoni Yordani, maji ya mto huo yalizuiliwa yasitiririke. Kwa hiyo mawe haya yatakuwa ukumbusho kwa Waisraeli milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko ambayo tunasoma leo ni maandiko ambayo Bwana alimwambia Joshua ya kwamba wewe Joshua, mtakapovuka yule mto Yordani, katika yale makabila 12 mtawachagua watu 12 ambao watakuwa ni wawakilishi ya makabila hayo, na wataambiwa ya kwamba wapate kwenda pale mtoni katikati, mahali sanduku la agano lilikuwa limesimama, wakachukua kila kabila jiwe moja, na wataenda watayaweka mawe hayo pahali pamoja, yote mawe 12. Maandiko inasema Bwana akamwambia Joshua ya kwamba utawaambia wana wa Israeli, kwa sababu vizazi vyenu, watoto wenu watakuja kuwauliza siku ingine, mawe haya yalikuwa ya nini? Nanyi mtawaambia ya kuwa mawe haya yalikuwa ni ukumbusho wetu kama Israeli, wakati Bwana alituvukisha katika mto Jorodani, wakati ambapo maji yalisimama. Unajua mto Jorodani maji yaliweza kusimama yakawa mlima. Bwana asifiwe sana. Na wale wakapita. Sasa Mungu akawaambia ya kwamba hii itakuwa ni ukumbusho kwenyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, katika Biblia mzima imeandikwa mara 267 hili neno la kumbuka. Bwana asifiwe sana. Ama usisahau. Lakini neno hili kumbuka, remember, in the Bible imeandikika mara 267 kuonyesha ile umuhimu au maana ya kukumbuka. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Kukumbuka kuna maana gani? Katika kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 12 inasema, hakikisheni kwamba hamtasahau Mwenyezi Mungu aliyewatoa Misri ambako mlikuwa watumwa. Jambo la kwanza, hii habari ya kukumbuka ni kwetu sisi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mara nyingi watu wanasahau haraka sana. Unaweza ona mtu ameshika kifunguo kwa mkono na anatafuta hiyo kifunguo na ameshika kwa mkono, anawazungusha na mumeona funguo na ilikuwa hapa hapa na yeye ameishika tu kwa mkono hivi. So mwanadamu ana asili ya kusahau, na Mungu hataki kwetu sisi tusahau mambo ambayo Bwana alitutendea, kwa sababu pia ukweli wa mambo, mwanadamu anasahau haraka sana mambo yakishapita. Anasahau mahali alitolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mnyama anaitwa ngiri. Sijui ngiri kama ni Kikikuyu au ni Kiswahili, lakini kwa Kizungu inaitwa warthog. Bwana asifiwe sana. Huyo ni mnyama ambaye anasemekana anasahau haraka sana. Anakimbizwa na simba, anaenda mpaka anasahau alikuwa amekimbizwa. Anasimama, anarudi kwa adui yake. Anasahau haraka. Wapendwa, ni kawaida ya watu kusahau wakati kitu imepita. Wakati ulikuwa na shida, Mungu akakuja akakusaidia ukatoka. Baada ya wewe kuwa salama, it is very possible wewe kusahau na ukafikiri ya kwamba ni wewe ulijivusha hapo. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa wametolewa kwa kazi ngumu, kwa mateso, kwa kufanya kazi bila malipo. Walikuwa wamefanya kazi ya mawe mpaka mkono yake angekusalamia nayo, unafikiri ni mguu anakusalamia nayo. Na je, kama mkono iko hivyo kama tairi ya gari, mguu ilikuwa namna gani? Na Mungu aliwatoa. Ndio anawaambia msisahau jameni, msisahau safari niliwapitishia, msisahau ati mahali mmefika leo ni kwa sababu ya upendo wangu, ni kwa sababu nilifanya kazi kubwa kwenu. Bwana asifiwe. Wapendwa, tuwe na shukurani kwa sababu ya vile Mungu ametutendea. Tukuwe na shukurani ya kwamba at this point unaweza vaa nguo hata kama ni moja, utaiosha na uvae, na Mungu anakuvika utukufu. Watu wanakuuliza, kwani unakuwa na nguo mingi aje za rangi hii? Bwana asifiwe sana. Yeah? Tusisahau mahali Mungu alitutoa. Hivyo ndio Mungu kusudi lake kubwa ni ya kwamba tusije tukasahau. Kunaweza fanya urudi mahali ulitoka. Na kuna wengi wamesahau wakarudi mahali walitoka. Saa hii wanajuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kushiriki nanyi mambo kadhaa ambao imeandikwa katika maandiko tusije tukasahau. Nitashiriki tu yale Bwana atanisaidia kwa sasa. Jambo la kwanza, Mungu anasema tusije tukasahau amri zake, au kwa ufupi tusisahau, maana amri za Mungu ziko katika neno lake. Tuweza kusoma kitabu cha Hesabu 15 mstari wa 39. Inasema, Vishanda hivyo vitakuwa kumbukumbu kwenu, kila mtakavyoviona mtazikumbuka amri zangu zote na kuzifuata, ili msije mkafuata matakwa yenu na yale mnayoyaona kwa macho yenu mwenyewe. Mungu anataka tusije tukasahau. Bwana asifiwe sana. Tusije tukasahau. Anasema mtazikumbuka amri zangu zote na kuzifuata. Hiyo inamaanisha ili msije mkafuata matakwa yenu. Kama tunataka kufaulu katika maisha hii ya Mungu, ya Ukristo, lazima tutii agano na amri za Mungu ili tusije tukafuata matakwa yetu sisi wenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Neno la Mungu ndilo lilitubadilisha. Neno la Mungu liko na uwezo wa kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Lakini angalia katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 5 inasema, lakini wao hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani mwake, mwingine kwake kwenye shughuli zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema walichukua hii jambo kwa urahisi. Bwana asifiwe sana. They did not take it seriously. Hawakujali, hawakuichukua kwa umuhimu. Walifanya vile mtu alitaka. Mwingine akaenda shambani kwake, mwingine shughuli zake. Kuna wakati ambapo tunalichukua neno la Mungu kwa mzaha. Wapendwa, tuchukue neno la Mungu seriously, because neno la Mungu ndio lilio na uwezo wa kubadilisha, la kuumba, la kukomboa. So maandiko inasema tusije tukasahau neno la Mungu. Lakini kwa wengine neno la Mungu wanalipata na linapita hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Wapendwa, tusisahau amri za Mungu, tusisahau neno la Mungu, ni ya muhimu sana. Jambo la pili, tusisahau maisha yetu ya kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso sura ya 2:11. Ephesians 2 verse 11 nasema, ninyi mlio kwa asili watu wa mataifa mengine mnaitwa wasiotahiriwa na Wayahudi ambao hujiita waliotahiriwa kwa sababu ya kile wanachoifanya fanyia miili yao, kumbukeni mlivyokuwa zamani. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema tusije tukasahau tulivyokuwa zamani. Kabla ya Mungu kuingilia katikati ya maisha yetu tulikuwa aje? Usisahau. Bwana asifiwe sana. Usisahau vile ulikuwa na Mungu. Kwa huruma zake alikuja tu akakung'oa huko, akakufanya wake. Kwa upendo wake amekung'arisha. Maandiko inasema hivi ya kwamba usije ukasahau huko ulikotolewa. Bwana asifiwe sana. Mtu alitembea na makengele kwa mwili, mairizi. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa unaenda kwa nyumba ya waganga ukienda reverse. Sasa hivi unaitana mbinguni inafunguka. Usije ukasahau. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, Mungu anasema usisahau pia ukombozi ambao Bwana alikufanyia. Deuteronomy 5 verse 15. Maandiko inasema usisahau kwamba wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, nami Mwenyezi Mungu, Mungu wako, nikakutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Ndiyo maana mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, nimekuamuru kuadhimisha siku ya Sabato. Yaani yeye Mungu anasema usije ukasahau vile nilikutoa kwa ulipokuwa mtumwa, na nilitumia uwezo mwingi sana kukutoa kule. Mungu anasema usije ukasahau. Bwana asifiwe sana. It is good usisahau. Mtu anasahau alikuwa mlevi na vile ilimfanya, alafu anachukua na marafiki, anasahau, anaenda anaambiwa, wewe fanya hivi, hata usikunywe mingi, onja tu juu unajua. Kama pahali ingine tuliambiwa hii ni ya mtoto. Bwana asifiwe sana. Ati hii ni ya mtoto, sasa tukunywe ya mtoto. Nikamwambia ikikaribia kwangu ninamwaga. Bwana asifiwe sana. Unaweza sahau upige kitu. Ukipiga umeanza kurudi, utarudi pole pole. The next time tunakutana na wewe, mapua imegongwa, uso ni nyeusi upande moja. Wewe usemage tu ati ni mapikipiki ilikuja. Si pikipiki, ulisahau. Bwana asifiwe sana. Ulisahau. Jambo lingine Mungu anasema tusije tukasahau pia, anasema tusije tukasahau ule upendo wa kwanza. Ufunuo 2 mstari wa 4 na wa 5, lakini ninalo jambo moja dhidi yenu, wewe hunipendi tena sasa kama pale awali. Basi pakumbuke pale ulipokuwa kabla ya kuanguka, ukatubu na kufanya kama ulivyofanya pale awali. La sivyo naja kwako na kuiondoa kinara chako cha taa mahali pake. You see, Mungu anasema usisahau ule upendo wa kwanza. Uliposikia habari hii na ukaokoka, you are too zealous kwa mambo ya Mungu. Ulitafuta sana, hukukosa maombi, hukukosa ushirika. Pahali popote palikuwa na mambo ya Mungu, you are there, you are present. Lakini baada ya kuendelea, mambo ikaanza kuwa kama normal. Upatikani maombi, wewe mwenyewe hauombi, haupatikani hata kanisani. You just come kama ile ya kusema kuitika register na uende. Bwana asifiwe sana. To you sasa haina maana sana, maana ule upendo ulikuwa nao wa kumtafuta Mungu, wa kumfanyia Mungu kazi, wa kutaka kuona mambo ya Mungu katika maisha yako imeisha. Watu wanaendelea kupo. Mungu anasema hivyo. Bwana asifiwe sana. Ule upendo wa kwanza ulipowapo, na nani alijitakia kupoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So Mungu anasema tusije tukasahau ule upendo wa kwanza. Jinsi tulipenda ndugu zetu, jinsi tulipendana kama Wakristo, jinsi tulivyopenda mambo ya Mungu, jinsi tulivyojitolea kwa mambo ya Mungu. Saa hizi hata watu kanisani wanaishi ni maadui. Hawa hawaendi na hawa, hawa hawaendi na hawa, hawa hawasikizani na hawa. Kanisani ni kusengenyana tu, kutoana makosa. Kwani hiyo nguo tu, hiyo nguo anataka kutuonyesha, si ajaribu ingine, hiyo tu. Yaani tu vitu twingi hatuna kule tunaenda, lakini tunapeleka watu jehanamu. Bwana asifiwe sana. Wamekwama nato tu hapa na pale, hapa na pale, kuangalia mtu alivaa gani, sijui nini, aliongea nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua upendo unafunikaga hiyo mambo yote. Upendo, ukiona udhaifu wa mwingine, badala ya kuona udhaifu, pakiwa na upendo unaona potential, uwezo ya hiyo mtu, kile anaweza kuwa. Lakini pakiwa hakuna upendo, hata uwezo yake inadunishwa. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema tusije tukasahau ule upendo wa kwanza. Kwa haraka sana. Pia neno linasema Tusije tukasahau mateso Yesu aliyoyapitia msalabani. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio maana Yesu Kristo alivyotuambia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:23 hadi 25. Sitaki kusoma lakini unaweza andika. Hii ni wakati Paulo alikuwa anaongea, wakati Yesu Kristo alikaa na wanafunzi wake akamega mkate. Hii ni habari ya the Holy Communion, meza ya Bwana. Yesu akasema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, kunikumbuka. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Bwana asifiwe sana. Yesu anataka kila wakati ukumbuke ya kwamba alikubali kwenda msalabani, akateswa mateso mabaya, akauawa kwa ajili yako na mimi. Bwana asifiwe sana. Ukikumbuka ile gharama Yesu alipitia kwa ajili ya hii wokovu, hauwezi ukacheza nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akijua gharama ya kitu anaitunza. Si ni kweli? Mtu akijua gharama ya kitu anaitunza. Nilikuwa na wanafunzi, tulikuwa tunaongea juzi, ananiambia, "Hey, mchungaji, maisha imekuwa ngumu sana." Kwa nini? Najua hasa siku ile tulikuwa shule, unapiga tu simu sema sina kitu fulani, M-Pesa inafanya titi. Sasa sasa nimeandikwa, kamshahara ni kidogo, na hakuna mtu wa kupigia simu anitumie. Bwana asifiwe sana. Amerealize kumbe hii vitu ni watu wanatoleaga jasho. Wakati anasema si unitumie. Sasa yeye amejua kumbe kuna watu wanakuaga wamegharamika. When you know the value of something, you will take care of it. Bwana asifiwe. Ni hivyo tu. Mtoto ukienda umnunulie hii magari hii ya kucheza cheza, hata ununue ya 1,000 umpe, ataenda naye pale nje, akirudi haina miguu, maana hajui value. Lakini wewe unasikia kujiua kwa sababu imekuja imebomoka, kwa sababu unajua ngiri 100 imeenda. Na yeye anakuambia ni wale tu, kwanza anakuambia akilia na akicheka. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini wewe unasikia uchungu. So Yesu anasema tusije tukasahau. Tukielewa gharama ya wokovu wetu, tutatunza wokovu yetu. Hatutaipeleka kila mahali, hatutaiharibu, tutaitunza kwa kukaa karibu na Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Jambo la sita, nafikiri ni la sita, ni kwamba tusisahau faida ya Bwana. Zaburi 103 mstari wa kwanza na wa pili. E nafsi yangu umsifu Mwenyezi Mungu, nafsi yangu yote ilisifu jina lake takatifu. E nafsi yangu msifu Mwenyezi Mungu, usisahau kamwe wema wake wote. Bwana Yesu asifiwe sana. And forget not all his benefits. Wema wake wote, usisahau faida za Mungu, benefit, wema wa Mungu katika maisha yako. Kila mtu anaweza kuhesabu, but don't forget. Bwana asifiwe sana. Everyone knows what God has done to him. Finally, mkumbuke mke wa Lutu. Hiyo nitasoma Luke chapter 17, namalizia verse 28 to 35. Maandiko inasema itakuwa kama ilivyotokea wakati wa Loti, watu waliendelea kula na kunywa, kununua na kuuza, kupanda mbegu na kujenga. Lakini siku ile Loti alipoondoka Sodomu, moto wa madini ya kiberiti vikanyesha kama mvua kutoka mbinguni na kuangamiza wote. Ndio itakavyokuwa siku ile mwana wa mtu atakapofunuliwa.
Siku hiyo yeyote atakayekuwa juu ya paa asishuke kwenda nyumbani kuchukua mali yake, kadhalika naye atakayekuwa shambani asirudi nyuma. Kumbukeni yaliyompata mke wa Lotu. Yote anayetaka kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na yeyote anayeipoteza ataiokoa. Nawaambieni, siku ile usiku watu wawili watakuwa wanalala pamoja, mmoja atachukuliwa na yule mwingine ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga nafaka pamoja, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Hii maandiko inatufundisha juu ya kunyakuliwa kwa kanisa. Siku ambayo tunagojea sasa kama Wakristo ni ile inaitwa rapture, kunyakuliwa kwa kanisa. Na ndio hii inanena juu yake, inasema kumbukeni mke wa Lot. Alitahadharishwa, akaambiwa kimeumana, lakini bado aliendelea, mawazo yake na moyo wake ulikuwa Sodom. Maandiko inasema alipogeuka akawa nguzo ya chumvi. Bwana asifiwe sana. Vivyo hivyo hata saa hii tunahitaji, wapendwa, kukumbuka ya kwamba maisha hii tunaishi ulimwengu huu ni ya muda tu. Kuna mahali tunaenda na tena wakati umekaribia sana. Kila mtu akae na tikiti yake, awe tayari ili ikipigwa tarumbeta leo kanisa linyakuliwe, twende tumlaki Yesu. Maana baada ya hapo wale watabaki wataingia katika kitu tunaita tribulation, mateso. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mateso ambayo itakuwa ngumu sana, watu wengi wataumia sana, watu wengi watapitia hali ngumu sana. Sasa jameni, Yesu amelipa gharama. Yesu amesema sitaki mtoto yangu aende tribulation, wacha nimlipie. Wewe unasahau utaenda tribulation. Bwana asifiwe sana. Kumbukeni mke wa Lot vile ilivyokuwa kwake. Kwa sababu gani? Kila neno ambalo Bwana ametamka lazima tatimia. Usikaweke mzaha kwa neno la Mungu. Muda ni kidogo tu umebaki, tuende kwa baba yetu. Bwana asifiwe sana. Amen. Inawezekana wakati huo umefikiria kutoka kufanya kakitu kidogo ati alafu urudi utubu, kengele tarumbeta ikilie ukiwa upande hii. Bwana asifiwe sana. So Mungu wa uzima awabariki sana wapendwa. Wacheni tuwe na moyo wa kukumbuka. Na tunapokumbuka hata matendo ya Mungu, pia tukumbuke kuna watu wengine ambao wamehusika katika maisha yetu kufika mahali tumefika. Usije ukasahau. Bwana asifiwe. Kuna mtu alikushika mkono mahali fulani. Kuna mtu alikopesha wewe pesa, ukaweka biashara ikainuka. Never forget ile act kuna mtu amefanya katika maisha yako that has made you be what you are. So it is about tuwe na moyo wa kumbukumbu, moyo wa kukumbuka na kushukuru. Si Mungu wa uzima apate kuwabariki. Amen.